Our great topic
Na kichwa cha somo chetu, kichwa kikuu cha somo letu
is Christocratic transformation and its benefits.
ni yale mageuzi ya Kristokrasia na faida yake.
But here we are on leaders' meeting.
Lakini hapa tuko kwenye kikao cha viongozi.
Am I right?
Je, ni sawa? Niko sawa?
So yesterday,
Kwa hiyo jana
in the opening session,
katika kipindi cha utangulizi cha mwanzo,
the man of God, Pastor John,
mtumishi wa Mungu Mchungaji John
has established some of the important facts.
aliweka msingi wa mambo ya muhimu sana.
Very important fact that has been shared yesterday in the opening session.
Mambo ya muhimu sana yalizungumzwa jana kwenye kipindi cha mwanzo au mwanzoni kabisa.
And among those important questions,
Kati ya hayo mambo ya muhimu sana
on the leadership meeting,
katika kikao hiki au mkutano wa viongozi,
we should go a little bit deeper.
tunapaswa kuzama ndani zaidi.
I would like us to restart
Nataka tuanze upya
as we established and we make clear our concept.
na jinsi ambavyo tunaweza tukaweka wazi ili tukaweza kuelewa zaidi kile tunachokizungumza.
So I'll take you in the session caption, Understanding Christocratic Transformation and its Benefit. Understanding.
Nitakuingiza katika eneo la kuelewa mageuzi ya Kikristokrasia na faida yake.
Our main topic is Christocratic transformation and its benefit.
Na kichwa chetu kikuu ni mageuzi ya Kikristokrasia na faida zake.
But I want you and I as leaders to understand it.
Lakini nataka wewe leo kama kiongozi uelewe hilo.
In the book of Psalm 119,
Katika Zaburi ya 119 mstari wa 144, Daudi anasema,
verse 144, David said, "Give me understanding,
nipe ufahamu
and I shall live. And I shall live.
nami nitaishi kwa huo ufahamu.
Give me understanding, and I shall live."
Nipe ufahamu nami nitaishi.
Whatever we enjoy as benefit in God's kingdom,
Tunapokuwa tunafurahia hizo faida katika ufalme wa Mungu,
it's a direct product of our understanding.
hilo linakuwa ni matokeo ya moja kwa moja ya uelewa wetu.
Direct product of our understanding.
Hilo linakuwa ni matokeo ya kuelewa kwetu.
And let's read our main scriptures in Ephesians chapter number 4.
Na tusome andiko letu kuu katika Waefeso sura ya 4,
And we're going to pick something important in line with understanding over there.
na tutaona kitu cha muhimu kinachohusu kuelewa mahali pale.
We are on Ephesians chapter number 4.
Tuko kwenye Waefeso sura ya 4,
Book of Ephesians chapter number 4.
kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22
Verse 22, 23, and 24 for better understanding.
na 23 na 24 ili tuweze kuelewa vizuri zaidi.
He said, "Then you put off concerning a former conversation of the old man, which is corrupted according to the deceitful lust, and the renewed in the spirit of your mind, and be put on a new man, which after God created in righteousness and in true holiness."
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
So in our journey of understanding Christocratic transformation,
Katika safari yetu ya
Our concept.
Nataka kwanza tutambue hiki tunachokizungumzia.
What is Christocratic?
Kristokrasia ni nini?
What is transformation?
Nini maana ya mageuzi au mabadiliko?
What is benefit?
Nini maana ya faida?
All put together,
Yote hayo kwa pamoja
we have our topic.
yakiwekwa kwa pamoja, tuna kichwa cha somo letu.
So when you take the word Christocracy,
Unapochukua neno Kristokrasia, tuna maneno mawili hapa.
we have two words. Christos, which is the anointed one, which means the anointed one.
Kristo ambayo ina maana mpakwa mafuta, Kristo mpakwa mafuta, na neno la pili ni ile krasia.
Christos, the anointed one. And the second word is Kratia. Kratia is from Latin,
Krasia inatokana na neno la Kilatini ambayo ina maana mfumo,
which means system, government, the way they do things.
utawala, jinsi wanavyofanya mambo.
So we have Christos and we have Kratia, the system of Christ, the government of Christ, the rulership of Christ.
Kwa hiyo tuna Kristo na tuna krasia, mfumo wa Kristo, serikali ya Kristo, utawala wa Kristo.
Am I making sense?
Je, naeleweka?
We are talking about the government of Christ.
Tunazungumzia kuhusu ule utawala wa Kristo.
Serikali.
Serikali, yes.
So, Christocracy,
Kwa hiyo Kristokrasia
it's all about the government of Jesus Christ within the believers.
ni ule utawala wa Kristo ndani ya waumini
They are born again,
wanaozaliwa mara ya pili,
not to suffer again.
sio kutumikia vitu vingine tena.
They are born again to reign again.
Wanazaliwa mara ya pili kutawala tena.
Born again for dominion.
Wamezaliwa mara ya pili kwa ajili ya kutawala.
So, us as ministers,
Kwa hiyo sisi kama watumishi
we need to get that correct understanding.
lazima tupate uelewa sahihi,
You will get to the point with me and understand it.
na utafika mahali tu utanielewa.
So, Christocracy is the kingdom of God under Christ's rulership and dominion.
Kwa hiyo Kristokrasia ni ule ufalme wa Mungu chini ya utawala wa Kristo au uongozi wa Kristo.
Everywhere, Jesus is in the command
Kila mahali Yesu yuko katika uongozi, anatawala kupitia watu wake.
through his people. He's in command in financial affairs, in family business, in business practically, in politics, in whatever you do,
Yeye ndo anaongoza katika mambo ya kifedha, kama katika biashara, katika biashara, katika siasa, katika chochote unachofanya,
Christ is ruling.
Yesu anatawala.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
And when we talk about transformation,
Tunapozungumzia habari za mageuzi au mabadiliko,
transformation is change
mageuzi ni mabadiliko
from within,
ambayo unafanyika toka ndani
which goes without.
na unaoanzia ndani na kutokeza hadi nje.
That's why the better transformation does not start with trousers.
Na yale mageuzi hayaanzii kwenye suruali.
The strong and better transformation starts within ourselves.
Yale mageuzi yenye nguvu na ya hakika yanaanzia ndani yetu. Mtu mmoja wa Mungu alisema katika eneo lolote, katika kanisa,
Say, in a church setting, if you want to destroy the church,
kama unataka kuliharibu kanisa,
begin to give to youth people useless stuff.
endelea kuwapa wale vijana kufanya kazi zisizoeleweka.
Useless stuff.
Yaani kuwa
Chakula mbaya, mafundisho mbaya. Kwa hiyo hapo unatembea dunia nzima, utaona na makanisa zetu zote tumechafua maisha ya vijana na mafundisho mbaya.
you can walk all over the world and see that all our youth, all our people are destroyed because we have given them bad teaching.
Mali yote unaenda utakuta vijana tu banabaki na entertainment, kucheza cheza tu, cheza cheza tu.
Wherever you go, you'll find youth remain with entertainment. They just dance and dance and dance.
They don't know anything.
Hawajui chochote.
The best they know is to play guitar.
Wanachojua kilicho kizuri kwao ni kupiga gitaa.
We are New program, read new books.
Hadi uende kwenye semina mpya, mafundisho mapya na kusoma vitabu vipya.
Come on, am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu hapa? Kuna mtu ananielewa?
And I believe this program is for your transformation.
Na ninaamini hili kongamano ni kwa ajili ya mabadiliko yako.
I didn't hear you. I said this program is for your own transformation.
Sijakusikia bado neno. Nimesema hili kongamano ni kwa ajili ya mabadiliko yako.
Listen to me.
Nisikilize.
When you talk about transformation,
Unapozungumzia kuhusu mabadiliko, mahali unapoweza kuanzia
the starting point of Christian transformation
ya mabadiliko ya Kikristo ni kuzaliwa mara ya pili.
is new birth. New birth.
Kuzaliwa mara ya pili.
This is one of the destroyed teaching in the church today.
Haya ni moja ya mafundisho yaliyoharibiwa sana makanisani leo.
There are churches who does not even teach about new birth again.
Kuna makanisa ambayo hayafundishi tena habari ya kuzaliwa mara ya pili.
People are looking for strong revelations.
Watu wanatafuta mafunuo ya nguvu, mafunuo ya ndani.
Oh, kubwa, kubwa, kubwa.
Yes.
Mafunuo ndogo ndogo kama ya kuokoka tu hujui.
And we don't know the small revelation like salvation.
We don't have it.
Hatuna.
So in this platform, we have now come with strong word.
Kwa hiyo katika jukwaa hili tumefika mahali tukiwa na neno lenye nguvu, Kristokrasia.
Christocracy is heavy. It's strong.
Ni neno lenye nguvu, ni neno zito.
Transformation is solid.
Mabadiliko ni neno imara, neno
To reach there,
kuweza kufika kule
the base is new birth.
inaanzia kwenye kuzaliwa mara ya pili.
New birth.
Kuzaliwa mara ya pili.
It says, 2 Corinthians chapter number 5, verse 17.
Inasema katika Wakorintho wa pili 5:17,
If anyone is in Christ,
mtu akiwa ndani ya Kristo,
it's conditional. If
inaanza na sharti kwamba kama,
you are in Christ, then you are a new creation.
inaanza na neno ukiwa, basi wewe ni kiumbe kipya,
All things are passed away.
ya kale yote yamepita.
It says, see, all things are become new.
Anasema tazama, mambo yote yamekuwa mapya.
Listen to me.
Nisikilize,
New birth is an holistic transformation. I bring another word strong again. Holistic.
yaani kuzaliwa mara ya pili ndio kitu kinachoanzisha mabadiliko.
It's an holistic transformation.
Ni mabadiliko halisi.
When I say holistic,
Ninaposema halisi,
I mean total transformation
nina maana mabadiliko kamili ya roho, nafsi na mwili.
of the spirit, the soul, and the body. And Christocracy at the base has holistic transformation.
Na Kristokrasia katika msingi wake ina mabadiliko kamili.
When Jesus came, he did not only preach the gospel, he gave people food.
Yesu alipokuja hakuhubiri tu Injili, aliwapa watu chakula,
He took care of the health of people.
alihudumia afya ya watu, aliwafundisha,
He taught them. He gave them eternal life.
akawapa uzima wa milele.
So for that transformation to occur,
Ili haya mabadiliko yaweze kutokea,
we need
tunahitaji mioyo yetu na akili zetu zifanywe upya.
our heart and our mind to be renewed. I go back to the teaching foundation of yesterday.
Ninarudia kwenye mafundisho ya msingi ya jana,
As Pastor John Kapeta was introducing the program,
wakati mchungaji John Kapeta anatambulisha hii semina,
he said, the key for transformation is the message.
anasema ufunguo wa mabadiliko ni ujumbe.
Am I making sense?
Je, naeleweka?
Ujumbe ndio funguo, chanzo za mabadiliko.
The message is the key for transformation.
Ujumbe mbaya itashindwa kubadilisha maisha ya watu.
A bad message can fail to change people's lives.
Kwa hiyo Kristokrasia imekaa na ujumbe. Ujumbe gani? Hapo ndio nataka niingie.
Yeah, Christocracy has a message, and that's where I want to enter into.
Ujumbe mbaya itaharibu maisha ya watu.
A bad message can destroy people's lives.
Ujumbe sio ya kutosha itafanya maisha ya watu ikuwe just maisha bado haijatosheleka.
A shallow message can make people's lives not complete.
Now, Christocracy
Sasa, Kinachoitwa kwamba Kristo ndio ujumbe wa msingi.
Christocracy is the system.
Kristokrasia ni mfumo,
Christ the center is the message.
na Kristo ambaye ni kiini au ujumbe mkuu.
Christ is the person.
Kristo ni mtu, na hivi vitu vinafanya kazi pamoja.
The three works together. Yesu anaingia maisha yako, analeta Christocracy kama system ya maisha yake na maisha yako.
Jesus comes into your life and he brings Christocracy as a system of your life and his life.
Kitu gani itakuletea system ya Kristo?
What will bring Christ's system into your life?
Ni mafundisho yake Kristo.
That is that teaching of Christ.
This is where we have problems today.
Hapa ndipo kwenye tatizo leo.
This is where we have problems.
Hapa ndipo tulipo na matatizo.
We preach everything except the base.
Tunahubiri kila kitu isipokuwa yale mambo ya msingi.
This is where we suffer.
Hapa ndipo tunapoteseka.
I discussed with somebody.
Nilizungumza na mtu
I told him I'm going to Dar es Salaam.
nikamwambia naenda Dar es Salaam.
He said, for what?
Akaniambia kwa ajili ya nini?
I said, for a specific conference.
Nikamwambia naenda kwenye kongamano maalum.
He said, what is the topic of the conference?
Akaniuliza kichwa cha hilo kongamano ni ujumbe wa hilo kongamano.
Christ. I said, Christocracy, transformation as a benefit.
Nikamwambia Kristokrasia. Nikamwambia Kristokrasi na mageuzi ya mabadiliko na faida zake.
Ameniambia, nini? Kristo nini? Kristo, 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 nini kitu gani?
And
Ni ujumbe mpya.
he told me, Kristo what? Kristo what? Is this a new message?
No, it's not a new.
Huu sio ujumbe mpya.
It has been there since long.
Umekuwepo tangu zamani.
But what is the challenge?
Lakini changamoto ni nini hapa?
We suffer ignorance.
Tunateseka kwa sababu ya ujinga.
This is our problem.
Hii ndio tatizo letu.
Wao wameleta mafundisho mapya. Hakuna mafundisho mapya. Imekuwa pale tangu zamani.
Oh, they brought new teachings. No, it's not a new teaching. It has been there for a long, long time ago.
Mtu anakuja kukufundisha Yesu amekuletea mafundisho mapya.
If someone comes to teach you about Christ, is he teaching you something new?
Christocratic message.
Ujumbe wa Kikristokrasia
Christ centered.
ambao unamlenga Kristo.
Ametuletea kitu kingine.
He brought us something up.
Ametuletea the kingdom,
He has brought us the kingdom ambayo iko juu zaidi ya pesa.
which is above money. That's why the scripture says, seek ye first, seek ye first,
Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwanza, tafuteni kwanza, tafuteni kwanza, sio pesa, ufalme wa Mungu.
seek ye first, seek ye first. Not money, the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme ya Mungu. Seek ye first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
But go around in our churches,
Lakini zunguka kwenye makanisa yetu, hata kanisa langu mimi, kila siku tunahubiri habari za chakula, tunahubiri habari za nguo, tunahubiri habari ya fedha.
including my own. Every day, we preach about food. We preach about clothes. We preach about money. We preach about dunia.
We preach about the world.
And when God is Mungu anatuangalia,
And when God looks at us,
anasema watu wangu wanaenda wapi sasa?
where are these people heading to?
So leaders, we are the key.
Kwa hiyo viongozi, sisi ndio ufunguo
Introduce properly Christocracy in our lives, in our churches. Leaders,
kwa kutambulisha Kristokrasia vizuri katika maisha yetu na katika makanisa yetu.
listen to me. If you want to make a strong church,
Nisikilize, kama unataka kuwa na kanisa lenye nguvu, jenga viongozi wenye nguvu, viongozi wenye nguvu, viongozi wenye nguvu, viongozi wenye nguvu.
develop strong leaders. Strong leaders. Strong leaders. Strong leaders. Last year, I stayed 9, 10 months absent of my church.
Mwaka jana nilikaa miezi 10 nje ya kanisa, mbali na kanisa langu.
Understand me, what I'm talking about, my church is not mine. In Jesus' church, under my leadership.
Ninapozungumzia kanisa langu sio kwamba ni la kwangu, ni kanisa la Yesu chini ya uongozi wangu.
I don't have a church. It's not mine.
Mimi sina kanisa, sio kanisa langu.
10 months.
Miezi 10, lakini kanisa liliendelea.
But the church continued. When I'm in Bujumbura, every day, every week, I have 2 days, a class with 3 people.
Ninapokuwa Bujumbura, kila wiki na siku 2 na madarasa yakiwa na watu watatu, mimi mwenyewe na wachungaji wangu watatu, nikiwafundisha,
Myself and my 3 pastors, teaching them, presenting them Christ.
nikiwamwakilisha Kristo kwao.
Teach leaders, develop leaders, let them know what is
Wafundishe viongozi, wajenge viongozi,
The church strong.
utakaofanya kanisa kuwa na nguvu, ujumbe
The message that will make the believers stand strong.
ambao utafanya waumini wasimame imara.
That message is not politics.
Na huo ujumbe sio siasa, huo ujumbe ni Kristo.
That message is Christ. Now, I've come to the point of understanding
Sasa nimefika mahali pa kuelewa.
that in the night I couldn't sleep.
Usiku unajua sikuweza kulala,
And the Spirit of God was putting my heart, he said, teach about this.
na Roho Mungu alikuwa anasema moyoni mwangu, fundisha juu ya hili.
Christocracy
Kristokrasia
put together with Christ-centered message.
ikiunganishwa pamoja na Kristo kama ujumbe mkuu.
And it is saying to me, the whole Bible is a Christ-centered material.
Na akawa ananiambia Biblia yote ni mafundisho yanayolenga, yanayomzungumzia Kristo pekee.
The whole Bible, Christ-centered material.
Biblia yote ina mambo yanayomhusu Kristo tu,
It carries the Christ-centered message
inabeba ujumbe unaomlenga Kristo tu,
with the purpose of establishing Christocracy.
ikiwa na kusudi la kujenga Kristokrasia.
I pray that you should understand that.
Ninaomba kwamba mnielewe, Biblia yote
The whole Bible imejaa ujumbe wa Yesu Kristo.
is full of a message about Christ.
There is no other message in the Bible.
Hakuna ujumbe mwingine kwenye Biblia.
Please don't misunderstand me.
Tafadhali usishindwe kunielewa.
The Bible don't have two messages.
Biblia haina jumbe mbili.
The only one message of the Bible
Kuna ujumbe mmoja tu kwenye Biblia, ni Yesu,
is Jesus, the resurrected Christ.
ni Kristo aliyefufuka.
From Genesis to Revelation, the whole Bible is all about Jesus.
Kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, Biblia yote inazungumzia Kristo pekee.
Why?
Kwa nini?
For the purpose of establishing Christocracy.
Kwa ajili ya kusudi la kuanzisha Kristokrasia,
For the purpose of establishing the rulership of Christ.
kwa kusudi ya kuleta utawala wa Kristo.
You get to Matthew chapter 1 verse 1.
Ukifika kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza
It's the genealogy of Jesus Christ.
unaambiwa habari za uzao wa Yesu Kristo.
You go to Revelation, the last word of the Bible.
Ukienda kwenye Ufunuo, neno la mwisho la Biblia, yule ambaye atakuja aje, aje, njoo Bwana Yesu Kristo.
The one who wants to come, let him come. Come, Lord Jesus Christ. So the whole Bible is all about Jesus.
Kwa hiyo Biblia yote imejaa habari za Yesu,
What we don't see it, why?
kitu ambacho hakikioni vizuri.
Why are we not seeing it? Kwa nini tuoni?
Why are we not seeing it?
That's why, Pastor,
Hilo neno mchungaji,
people may not understand
watu wanaweza wasielewe mambo fulani
certain things until we open the Bible up.
mpaka pale tutakapoifungua Biblia kwao.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu hapa jamani?
Tumekaa na kanisa ya Bujumbura miaka 2.5.
We had a church in Bujumbura for 2.5 years.
Hakuna mafundisho zingine, moja tu, ujumbe mmoja, miaka 2.5, Yesu Kristo wa Nazareth, the resurrected Christ. Miaka 2.
Na there is no other message, na hakuna ujumbe mwingine, ni Yesu Kristo tu kwa miaka 2.
This is what will establish Christocracy in our heart.
Hichi ndicho kitakachoimarisha Kristokrasia mioyoni mwetu.
This is what will bring transformation in our lives.
Hiki ndicho kitakacholeta mabadiliko ndani ya maisha yetu.
Listen to me, my brethren and sisters.
Nisikilizeni dada zangu na kaka zangu, unaweza ukahubiri chochote unachotaka, lakini kama unataka mabadiliko, Yesu la Kristo lazima ahubiriwe.
You can preach anything you want. If you want transformation, Christ must be preached. Preach Solomon.
Hubiri habari za Suleiman, hubiri habari za Daudi, hubiri habari za Shetani, hubiri habari za mtu yeyote unayetaka.
Preach David. Preach the devil. Preach witch and wizard the way you want. Fundisha vitu vya shetani, fundisha yote unapenda, fundisha. Na kama unataka mabadiliko ionekane na maisha ya watu, fundisha Yesu Kristo.
Yeah, you can teach anything you want, but if you want transformation, teach about Jesus Christ.
Can I shock you a little bit?
Naomba nikushtue kidogo, naomba nikushangaze kidogo.
Can I shock you a little bit? Not even in preaching Jesus Christ alone. Not only preaching Jesus Christ alone.
Na sio tu kuhubiri habari za Yesu Kristo peke yake, lakini
Preach Jesus Christ of Nazareth, the one who was resurrected.
mhubiri Yesu Kristo wa Nazareti aliyefufuka.
The resurrected Christ is not in the grave.
Kristo aliyefufuka hayuko kaburini,
He's Tumefika usiku ya kwanza, tumekuwa watu kama 10, tumekuwa tumelala na hoteli.
We got there on the first night. We were about 10 people. We were sleeping there.
The same night wawili wameanza kugonjwa.
Usiku huo, two people became sick.
Tumefika asubuhi,
When we got to the morning,
mwingine ameingia kwa koma, unconsciousness.
mwingine ameingia katika hali ya kupoteza fahamu.
Tumempeleka hospital, tukaanza kukimbiza rudi da
Tukampeleka, we got him to the hospital. So we started making sure he gets back to Dar es Salaam.
mpaka wiki 3 watu 6 wamegonjwa, wamerudi wote,
After 3 weeks, 6 people got sick and they have returned.
tumebaki watu 4.
There were only 4 people remaining.
Utaanza kuhubiri wapi?
Where will you preach?
Vita itakuwa imekuwa sio spiritual warfare, imekuwa physical warfare, physical like this.
The battle will not be spiritual warfare, but it will be physical warfare. Vita vya kimwili.
But if Christ is not ruling in your heart,
Kama Kristo hatawali ndani ya moyo wako, mapepo yanapokushambulia utaanguka,
when evil spirit attack you, you will fall. Because you don't know how to defend yourself.
kwa sababu hujui namna ya kujilinda.
Revelation.
Ufunuo, ufunuo.
Revelation. Peter get the revelation of Christ.
Petro alitunza ufunuo wa Kristo.
Paul get the revelation of Christ.
Paulo alitunza ufunuo wa Kristo.
Let me finish by this for today.
Ngoja nimalize kwa kusema hili leo.
Peter got the revelation, but he betrayed Jesus 3 times.
Petro alipata ufunuo, lakini alimkana Yesu mara tatu
With the revelation.
akiwa na huo ufunuo.
He betrayed.
With the revelation he betrayed Christ, alimkana Kristo, lakini ana ufunuo.
And he has the revelation. And in the days of Pentecost,
But in the days of Pentecost, na kanisa lilipoanza,
and when the church started, nowhere they say that the Peter had a new revelation.
hakuna mahali waliposema Petro alikuwa na ufunuo mpya.
Why? Because Jesus said, when the Holy Spirit shall come,
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema, kwa sababu Roho wa Mungu anapokuja
he shall remind you.
atawakumbusha.
So the Holy Spirit reminds Jesus about Peter about the revelation of Christ.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamkumbusha Petro habari za Kristo.
Listen to me, my brother and sister.
Nisikilize dada zangu na kaka zangu, nisikilize watumishi wa Mungu.
Listen to me, men of God. We need to put our knee down
Tunahitaji kupiga magoti yetu katika kongamano hili.
in this conference. This topic is solid.
Yaani kichwa cha somo ni cha muhimu sana,
And this is the right message of the Bible.
na huu ndio ujumbe sahihi wa Biblia.
The Bible is not about the devil.
Biblia haizungumzi habari za shetani, sio kuhusu shetani, hata sio kuhusu Ibrahimu,
Not even about Abraham. Not even about David.
wala kuandikwa kuhusu kwa habari ya Daudi.
The Bible is all about Jesus.
Lakini Biblia inamzungumzia Yesu, inamlenga Yesu.
And when we understand Jesus, we begin to walk with him.
Na tunapomwelewa Yesu na tutaanza kutembea na huo ufunuo.
The good Christocracy will start with me.
Kristokrasia nzuri itaanzia ndani yangu, itaanzia kwako.
Will start with you. Jesus must begin to rule over your life.
Yesu lazima aanze kutawala ndani ya maisha yako.
Jesus must begin to rule over your finances.
Yesu lazima aanze kutawala fedha zako.
Listen to me. I was almost telling Pastor John that I won't come.
Nisikilize, nilikaribia kumwambia mchungaji John kwamba sitakuja,
I have a lot of financial engagement.
nina mambo mengi ya kifedha kushughulikia,
And I didn't call him. I said, okay, I don't think that I may be able to make it.
na hata nikamwambia sidhani kama nitaweza kufika.
That night I was in the hotel and I was praying.
Usiku ule nilikuwa hotelini, nilikuwa nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, unahubiri imani,
And the Holy Ghost told me, you are preaching faith. You are preaching the rulership of Jesus.
unahubiri utawala wa Kristo, alafu unalalamika habari ya pesa.
You are complaining about money. A Christocrat does not complain.
Mwanakristokrasia halalamiki,
He gives thanks to everything.
anashukuru kwa kila kitu,
And he sees the miracle happen here and there.
halafu anaona muujiza utokea hapa na pale.
And I told God, so you want me to go?
Na nikamwambia Mungu, kwa hiyo nataka niende?
He said, yes.
Akasema ndio.
I said, where is money? I said, you are the one to create it.
Nikamwambia pesa iko wapi? Akaniambia wewe ndio unatakiwa uunde hiyo pesa, ulete hiyo pesa.
And I told him, how?
Nikamuuliza kwa jinsi gani?
I said, you know me?
Akaniambia, akaniuliza unanijua?
I said, yes, I know you.
Nikamwambia ndio nakujua.
I said, where am I?
Akaniuliza mimi niko wapi?
And I told you, you are in my heart.
Nikamwambia uko ndani ya moyo wangu.
How?
Kwa jinsi gani?
By your word.
Kwa neno lako.
And he said, use my word.
Akaniambia tumia neno langu.
Listen to me, my brother, I may shock you.
Nisikilize, naweza kukushangaza hapa.
God does not use money.
Mungu hatumii pesa.
Na hii dola 10 imetoka kwa Mungu?
Eh?
Imetoka kwa Mungu.
Who made the dollar?
Nani ametengeneza hii dola?
America.
Amerika.
Who made the shillings?
Nani ametengeneza shilingi?
The National Bank of Tanzania.
Benki Kuu ya Tanzania.
If you pray for God to give you the shillings, atakwambia sina.
Alafu unaomba kwamba Mungu akupe shilingi. He will tell you, I don't have any.
Na shilingi zote za dunia ziko pale Tanzania.
He said all the shillings of Tanzania in Tanzania.
If you ask money, you ask God dollar.
Ukimwomba Mungu akupe dola, he will tell you, I don't have.
Atakwambia sina. Dola zote za dunia.
All the money of the world is in with the people of America.
Si watu wa Amerika. I know your mind.
I know najua ufahamu wako.
You are saying that silver and gold are mine.
Unasema fedha na dhahabu ni zangu.
But silver is not money. Gold is not money.
Lakini fedha na dhahabu sio pesa.
So how God operates?
Je, Mungu anatendaje kazi?
God operates by his word.
Mungu anatenda kazi kupitia neno lake.
When God says go, everything inside will go.
Mungu anaposema nenda, kila kitu kinakuwa katika hali ya kwenda kutendea kazi.
I was preaching in Lubumbashi.
Nilikuwa nahubiri kule Lubumbashi.
This small book, small book, this small book.
Hiki kitabu kidogo, kitabu kidogo, hiki kitabu kidogo.
Somebody was blessed by the book.
Kuna mtu alibarikiwa na kitabu
26 pages.
kina kurasa 26, akajifunza,
And he ran. And he paid with $1,000 US.
akalipia dola 1,000 za Marekani.
Saa zingine sisi waongozi tunashindwa kwa sababu hata kama Mungu yuko tayari kukubariki, anatafuta atabariki kitu gani? Huna kitu ya kubariki.
Sometimes we as leaders fail because sometimes people are ready to bless you, but they have to find a good way to bless you.
Listen to me.
Nisikilize, pesa yako inaweza ikawa mfukoni kwangu.
Your money can be in my pocket. My money can be in the apostle pocket.
Pesa yako inaweza ikawa kwenye mfuko wako.
Your money can be in the bank account
Pesa yako inaweza ikawa kwenye akaunti ya benki ya mtu fulani.
of somebody. Now, how do you transfer
Sasa unawezaje kuhamisha ile pesa kutoka kule kwa mchungaji?
the pastor's money? I need money from the pastor.
Nahitaji pesa kwa mchungaji,
How do I transfer it legally?
ninawezaje kuihamisha kwa njia halali?
I need to create value.
Lazima nitengeneze uthamani,
And this is what Christocracy is all about.
na hii ndio maana ya Kristokrasia, kutengeneza uthamani kupitia vitabu vyangu.
Creating values. With my book, it's a value.
Kina ni thamani.
5,000. You have 5,000?
Shilingi 5,000, una 5,000 unanipa, nami nakupa kitabu.
You give me, and I give you the book, and I get money without prayer and fasting.
Napata pesa bila kufunga na kuomba hapo.
Am I talking to somebody here?
Je, kuna mtu ananielewa hapo?
As leaders, we should understand that.
Kama viongozi lazima tuelewe,
We should understand that.
lazima tuelewe haya.
The rulership of Christ.
Utawala wa Kristo.
So Christ is in me.
Kwa hiyo Kristo yuko ndani yangu, natawala dunia yangu.
I'm ruling over my world. So I stand in the name of Jesus.
Kwa hiyo nasimama kwa jina la Yesu, pesa zote zije kwangu na milango yote ifunguke.
Let all the money come my way. Let all the doors be open. In 4 hours,
Katika masaa 4, katika kipindi cha masaa 4
I got the ticket supernaturally.
nikapata tiketi kwa namna ya kimiujiza, kwa namna ya kimiujiza, kwa namna ya kimiujiza.
I even told my wife that I won't go.
Hata nilimwambia mke wangu sitakwenda.
But listen, in the last minute, I said, I'm going to Dar es Salaam. I said, wewe unaendaje?
Katika dakika mwisho nikamwambia nitakwenda Dar es Salaam. Akaniuliza unaendaje? How will you go?
Mwenye muujiza amefanya